Sema mtakatifu. Sema mtakatifu. Wakati unasema mtakatifu, nyosha mikono yako miwili juu kabisa. Yaani hata kama inataka kukatika, wewe sema tu mtakatifu, tangaza utakatifu wake na utashuhudia mambo atakaenda kufanya katika maisha yake. Sema mtakatifu. Sema tena mtakatifu. Sema tena mtakatifu. Ita tena mtakatifu. Ita tena mtakatifu. Ita tena mtakatifu. Wakati unafumba macho yako sema mtakatifu. Endelea kusema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Endelea kusema tu. Sema moja kwa moja mfululizo. Mtakatifu, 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 mtakatifu. Bwana Mungu wa majeshi, mtakatifu, utukufu wako udhihirike mahali hapa katika mchana wa leo. Maana neno lako linasema utukufu wako utafunuliwa na wote wenye mwili watauona. Endelea kusema mtakatifu, ita mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Naona kuna watu wanaguswa hapa, naona kuna watu wanaguswa na yeye ambaye ni mtakatifu. Kuna watu wanaguswa na nguvu ya Mungu. Endelea kusema mtakatifu, nguvu ya Mungu inakuja juu yako, yeye ambaye ni mtakatifu. Naona tayari nguvu ya Mungu. Endelea kusema, endelea kusema, endelea kumuita, endelea kumuita, endelea kuita mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Lazima akuhudumie katika siku ya leo, lazima aguse maisha yako, lazima atangaze jina lake. Oh, ndariaba, oh, ndariaba, oh, ndariaba, randariaba, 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 randariaba. Naona kuna watu tayari wanaguswa na nguvu za mtakatifu. Naona tayari kuna mguso, kuna watu wanaguswa hapa, watu wanaguswa hapa, wanaguswa hapa. Nguvu ya Mungu inadhihirika na yeye ambaye ni mtakatifu. Takatifu, endelea kusema takatifu, usinipite, takatifu, usinipite, takatifu, usinipite, takatifu niguse, takatifu usinipite, takatifu niguse. Oh. Ah. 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 Asante mtakatifu, asante. Nyosha mikono yako miwili juu, nyosha juu kabisa. Tulia mahali pale ulipo, tulia kabisa. Kuna nguvu ya Mungu kubwa sana. Kuna nguvu ya Mungu ndani ya nyumba. Iko nguvu ya Mungu ndani ya nyumba. Nyosha tu mikono yako miwili juu. Hatuwezi kumzuia Roho Mtakatifu kufanya kazi. Kama leo anataka kuhudumia watu wake, basi awahudumie. Kuna nguvu ya Mungu ndani ya nyumba. Kuna nguvu ya Mungu ndani ya nyumba. Hatuwezi kumzuia Roho wa Bwana. Hatuwezi kumzuia. Hatuwezi kumzuia. Roho wa Bwana yuko ndani ya nyumba. Ana watu anawahudumia. Wacha yeye mwenyewe awahudumie. Wacha mwenyewe awahudumie. Wacha yeye mwenyewe akutane nao. Kuna nguvu ya Mungu ndani ya nyumba. Kuna nguvu ya Mungu ndani ya nyumba. Usizuie, usizuie. Acha Roho wa Bwana kuhudumie. Acha Roho uweza kuhudumie. Acha Roho nguvu kuhudumie. Acha Roho miujiza kuhudumie. Endelea wewe kunyosha mikono yako miwili juu. Ninaona watu wengi sana wakiwa wameguswa na nguvu ya Mungu. Naona watu wengi wakiwa wameguswa na nguvu ya Mungu. Kuna watu wamejawa na kiu. Ninaona watu wenye kiu. Ninaona watu wenye kiu. Roho wa Bwana anakujaza. Ninaona watu wenye kiu. Ninaona watu wenye kiu. Ninaona watu wenye kiu. Kuna watu wanapakwa mafuta mchana wa leo. Hautazuia. Wewe usiangalie angalia macho.
Nyosha tu mikono yako miwili juu. Hautazuia, leo ni siku yako. Leo ni siku yako. Tena ni siku njema, maana Bwana anakutembelea. Liko wingu kubwa sana la Roho wa Bwana. Liko wingu kubwa. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Nyosha mikono yako miwili juu. Unafumba macho yako. Fungua kinywa chako. Fungua tu kinywa chako. Hapo iko nguvu ya Mungu. Hapo iko nguvu ya Mungu. Pumua nje kwa nguvu, fanya. Pumua tena. Pumua tena. Pumua tena. Pumua tena. Pumua tena. Pumua tena. Vuta hewa ndani sasa. Kwa una hiari ya kuvuta au kutokuvuta, lakini atakayevuta hewa ndani atashangaa. Vuta hewa ndani, iko nguvu ya Mungu sasa. Vuta hewa ndani. Asante Roho Mtakatifu. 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 Rakantaria basika. Randoria bakuriaba. Randoria basaka. Randoria basika. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho uweza. Asante Roho nguvu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho uweza. Asante Roho nguvu. Randoria basaka. Randoria bakuriaba. Rokomoshenterebo. Randoria basika. Rakantaria bakuriaba. Naachilia uweza upite juu ya mwanamke huyu na apokee haja ya moyo wake. Yes, in Jesus name. Randoria bakuriaba. Rakantaria ma. Randoria makuriaba. Asante Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Randoria makuriaba. Ninakushukuru Roho Mtakatifu. Wakati unanyosha mikono yako umesema, Roho Mtakatifu, niko mahali hapa katika mchana wa leo. Sema nami Baba. Sauti yako Roho Mtakatifu ikaseme nami katika mchana wa leo. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Sema tena, asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Sema tena, asante Roho Mtakatifu. Nyosha mikono yako mbele. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti, nasema asante kwa ajili ya mchana huu wa leo. Nitakuwa na ujumbe mfupi kwa ajili ya watu wako. Sema na kila mmoja katika mchana wa leo, katika jina la Yesu Kristo. Wote na tuseme amen. Tukae chini. Fungua Biblia yako pamoja nami katika kitabu cha Waamuzi. Fungua Biblia yako pamoja nami katika kitabu cha Waamuzi sura ya 6. Fungua Biblia yako pamoja nami katika kitabu cha Waamuzi sura ya 6. Nitasoma mstari wa kwanza hadi mstari wa 12 hadi mstari wa 13. Ninaomba tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Waamuzi.
Katika ile sura ya 6 nitasoma mstari wa kwanza hadi mstari wa 13. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Neno la Mungu linasema, kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Midian muda wa miaka 7. Mkono wa Midian ulikuwa na nguvu juu ya Israeli. Sema, mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu. Sema tena, mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya wana wa Israeli. Tena kwa sababu ya Midiani, wana wa Israeli walijifanyia hayo mashimo. Sema mashimo. Wana wa Israeli walijifanyia mashimo yaliyo milimani na hayo mapango na hizo ngome. Basi kawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, Wamidiani wakakwea na Waamaleki na hao wana wa mashariki wakakwea juu yao, wakapanga malango juu yao na kuyaharibu maongeo ya nchi hata ifikapo Gaza. Wala hawakuacha katika Israeli riziki ziwazo zote. Sema riziki ziwazo zote. Hawakuacha riziki ziwazo zote. Kila kitu waliharibu. Neno la Mungu linasema kwamba hawakuacha riziki yoyote, zikiwe zote, hata walipofika Gaza, wala hawakuacha katika Israeli riziki ziwazo zote, kondoo wala ng'ombe wala punda, kwa maana walikwea na ng'ombe zao na hema zao, walikuja mfano wa nzige kwa wingi. Wao na ngamia zao pia walikuwa hawana hesabu. Nao waliingia katika hiyo nchi ili kuiharibu. Israeli walitwezwa sana. Sema kutwezwa sana. Sema kutwezwa sana kwa sababu ya Wamidiani. Nao wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Kisha ikawa hapo wana wa Israeli walipomlilia Bwana kwa sababu ya Wamidiani, Bwana akamtuma nabii aende kwa hao wana wa Israeli. Naye akawaambia Bwana, yeye Mungu wa Israeli asema hivi, yeye Mungu wa Israeli asema hivi, nitawaleta ninyi mkwee kutoka, niliwaleta ninyi mkwee kutoka Misri, nikawatoa katika nyumba ya utumwa, nami niliwaokoa na mikono ya Wamisri na Wamidia na mikono na Wamisri na mikono ya wote waliokuwa wakiwaonea, nami naliwafukuza watoke mbele zenu, nami naliwapa ninyi nchi yao. Kisha naliwaambia, mimi ndimi Bwana Mungu wenu, msiche miungu ya Waamori ambamo mwaketi katika nchi yao, lakini hamkutii sauti yangu. Lakini hamkutii sauti yangu. Mstari wa 11, malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri na mwana wa Gideon. Alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Mstari wa 12, malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideoni akamwambia, e Bwana Mungu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo hayo yote yametupata? Yako wapi matendo ya ajabu waliotuhadisia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Wamidiani. Hilo ndilo neno la Bwana. Hilo ndilo neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wangu katika mchana wa leo unasema neema ya kuwa shujaa.
Neema ya kuwa shujaa. Bwana anakwenda kuachilia neema ya kuwafanya watu kuwa mashujaa. Bwana anakwenda kuachilia neema ya kukufanya wewe kuwa shujaa. Na leo ni utangulizi tu wa habari hii njema ambayo Bwana amechukua muda kusema na mimi, ama Bwana amechukua muda kusema nami wakati nilipokuwa katika maombi. Amekuwa akinielekeza kwamba Bwana ndani ya kanisa la Chemichemi za Uzima, Bwana anakwenda kuwatengeneza mashujaa. Sema mashujaa. Sema mashujaa. Sema mashujaa. Wewe usijiangalie ulivyo, lakini nataka nikwambie mwaka huu 2025 ndani ya kanisa la Chemichemi za Uzima, Bwana anakwenda kujipatia mashujaa ambao watasimama upande wake, na Mungu ataonekana kwao, na Mungu atajitukuza kwenye maisha yao. Wako mashujaa mahali hapa, Bwana anakwenda kuwainua. Sema amina. Biblia yangu inaniambia katikati ya kutokuitii sauti ya Mungu, katikati ya kutokutii maagizo ya Mungu, wana wa Israeli wakajiona wanapita katika changamoto kubwa. Mungu akaachilia jeshi la Wamidiani likadhoofisha maisha yao. Kila walichokifanya hakikwenda vizuri. Ng'ombe zao walichukuliwa, mazao yao yalichukuliwa, waliishi katika maisha ya dhiki kubwa. Lakini kwa sababu hawakuitii sauti ya Mungu, maana Mungu wakati wote aliwaambia, sikilizeni nyinyi, mimi nimewatoa katika nchi ya Misri. Mnajua kabisa mlikuwa katika nchi ya utumwa, mlikuwa katika mateso, mlikuwa katika kutumikishwa. Mimi Mungu nikamuinua Musa, nikamtuma kwa Farao, akaachilia mapigo mengi kwa mkono wangu ulio hodari, nikawatoa katika nchi ya Misri, nikawapandisha mpaka huku, nami nikawapa maelekezo kwamba mnatakiwa kunicha mimi. Sema amina. Unasikia kanisa, Bwana amekuokoa ili umche yeye. Sema amina. Bwana amekuokoa ili uishi maisha matakatifu. Bwana amekuokoa ili kwamba utukufu wake tuonekane kwenye maisha yako. Amekutoa Misri wewe. Bwana ametutoa Misri, ametutoa kwenye nchi ya mateso, ametutoa kwenye adha, ametutoa kwenye vifungo, ametutoa kwenye ufalme wa giza. Tena tumeokolewa kwa neema. Sema neema. Wokovu tumeupata kwa neema. Kama wenzetu walivyotolewa huko Misri, ndivyo na sisi tukatolewa huko. Kunaitwa ni kwenye matope. Tumetolewa kwenye kuagua, tumetolewa kwenye kuvaa hirizi, tumetolewa kwenye kuchanjwa chale. Ninakumbuka wakati nilipofaulu kwenda kidato cha tano, wakati nilipofaulu kwenda kidato cha tano, sikumbuki vizuri zaidi, lakini nakumbuka nilipata neema ya kwenda kwenye vidato. Baba yangu alinichukua akaniambia, binti yangu, twende, twende nikupeleke. Nikapelekwa kwa mganga, nikakalishwa kwenye kiti. Mganga akaleta shoka lake akaliweka juu yangu, eti ananikinga. Huko ndiko Bwana alikotutoa wapendwa. Nani asema hakuwahi kwenda kwa waganga kama yuko mahali hapa? Labda ni mtoto aliyezaliwa kwenye wokovu, lakini kama sisi tulikwenda na chale tulichanjwa, lakini ashukuriwe Mungu aliye juu, kwa sababu ya neema yake tumepata wokovu, tumepata wokovu, tumeokolewa kwa neema. Maana Yesu asifiwe sana. Mungu ametuokoa wapendwa, ili tumche yeye. Mungu ametuokoa ili tumtumikie yeye. Ndivyo Mungu alivyoambia wenzetu kwamba Jeuri wakati wametoka Misri. Biblia inaniambia kwamba waliomba kwa kila mtu kwa jirani yake. Wakaomba fedha, wakaomba dhahabu, wakaomba vitu vya thamani. Walitoka kwa jeuri. Lakini Mungu akawaambia, nimewaingizeni kwenye hiyo nchi, mnatakiwa muishi mniche mimi. Lakini nyinyi hamkusikia, mkaanza kuishi mnavyotaka. Wapendwa, Mungu hataki tuishi tunavyotaka. Niambie, anataka tuishije? Sawa sawa na neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema enendeni sawa sawa na wito mlioitiwa. Enendeni sawa sawa na wito mlioitiwa. Mungu ametuita kuishi maisha matakatifu. Mungu ametuita kuishi maisha yaliyo safi. Hakuna ambaye sio mtakatifu atakaye mlaki Bwana Yesu pale mawinguni, wapendwa. Amina. Amina. Tuenende sawa sawa na wito. Tusijidanganye. Hakuna wokovu wa kisasa. Hakuna wokovu wa kisasa. Mungu anataka tuishi maisha matakatifu. Hebu tuone kwa wenzetu walipokataa kumtii Mungu, Bwana akaachilia Wamidiani, wakaanza kuwapiga, wakaishi kwenye mashimo, wakaishi kwenye mahandaki, wakaishi kwenye maisha ya hofu, kwa sababu Bwana aliondoa mkono wake. Bwana akiondoa mkono wake, adui anaingia. Sema amina. Bwana akiondoa mkono wake, adui ataingia kwenye biashara zako. Bwana akiondoa kwenye mkono wake, adui ataingia kwenye miradi yako. Bwana akiondoa mkono wake, adui ataingia kwenye familia yako. Si kwamba yeye ameingia kukupiga, bali ameondoa mkono wake. Punga mkono wako kama unanielewa. Usitamani Bwana aondoe mkono wake. Bwana aliondoa mkono wake. Wamidiani wakaanza kuwapiga. Maisha yakawa ya hofu. Wanaishi kwenye mashimo, wanalima hawawezi kuvuna, wanafuga hawawezi kula nyama, ng'ombe wanachukuliwa. Maisha ni ya hofu. Lakini Biblia inasema alitokea shujaa mmoja anaitwa Gideon. Haleluya! Haleluya! Katikati ya mateso, katikati ya adha, katikati ya ugumu wa maisha, shujaa anaitwa Gideon akatokea. Biblia inasema akawa anapepeta ngano na Mungu akamuona. Malaika alimuona. Huyo anaitwa shujaa, anaitwa Gideon. Hakujali wa Midiani kwamba watatokea ama la, yeye akawa ametoka kwenye handaki. Sema shujaa. Leo nitakupa sifa tatu za shujaa. Nitakupa sifa tatu tu leo kwa sababu ya muda. Nitakupatia sifa tatu za shujaa. Sifa ya kwanza ya shujaa, shujaa ni mtu jasiri. Sema shujaa ni mtu jasiri. Simesema Bwana anajitengenezea mashujaa hapa. Shujaa ni jasiri. Sifa ya kwanza ya shujaa ni jasiri. Sifa ya pili ya shujaa, sio mwoga. Sio mwoga. Na sifa ya tatu ya shujaa ni mtu wa kujitoa. Sifa ya kwanza ya shujaa, tuseme wote, sifa ya kwanza ya shujaa, sifa ya pili ya shujaa, sifa ya tatu ya shujaa. Sifa ya kwanza ya shujaa ni jasiri. Na mimi nimeiona hiyo sifa katika maisha ya Gideon.
Gideon alikuwa ni jasiri. Gideon alikuwa sio mwoga. Gideon aliamua kujitoa. Na ndio maana Biblia inasema wakati malaika alipoenda, malaika wa Bwana akaenda katika nchi ya Mwaloni ulio katika Ofra, ulio mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanawe Gideoni. Alikuwa anapepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuficha machoni pa Wamidiani. Alikuwa anapepeta. Yaani wewe unaambiwa kuna vita na maadui wanawazunguka, wakati wote wanaweza wakawalipua. Anayeweza kutokea katikati ya maadui, huyo anaitwa ni shujaa, ambaye ndani yake ana ujasiri. Akatoka kujali kwamba kuna Wamidiani, akawa anapepeta ngano, hakuogopa. Nataka nikwambie, shujaa sio mtu mwoga, haogopi chochote. Na Biblia imewataja wengi waliokuwa mashujaa, waliokuwa hawaogopi, waliokuwa na ujasiri, au waliokuwa tayari kujitoa. Na ndio maana Biblia inasema malaika akamwambia, akampa salamu, akasalamu, e shujaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema Gideoni alikuwa shujaa. Mbona usemi kwa ujasiri? Sema Gideoni alikuwa shujaa. Sema Gideoni alikuwa shujaa. Na mimi nataka nikwambie, Gideoni alikuwa shujaa. Sio rahisi kutoka kwenye handaki wakati unajua kuna maadui. Ndani yake alikuwa na ujasiri. Nami nataka nikwambie kanisa, Bwana anataka kuweka ujasiri ndani yako, sema amina. Bwana anataka kuondoa hofu ndani yako, sema amina. Akasimama anapepeta ngano, akasema, we malaika unasema mimi ni shujaa. Huu shujaa ukoje? Uko wapi? Na unasema Mungu yuko pamoja na mimi. Mimi Gideoni, mimi ni shujaa. Yuko wapi Mungu ambaye baba zetu alisimulia matendo makubwa, ambaye alikuwa pamoja na baba zetu, ambaye alipigana upande wetu? Sisi tunaishi kwenye mashimo, sisi tunaishi kwenye mahandaki, na wewe unasema mimi ni shujaa na Bwana yuko pamoja na mimi. Gideoni akataka kuhoji, lakini Gideoni alikuwa ni shujaa, ndiye aliyepigana vita akawapa ushindi wana wa Israeli, kwa sababu ndani yake alikuwa na ujasiri wa kuingia mahali popote. Nasema shujaa anaweza kuingia mahali popote, sema amina. Bwana anataka kufanya kuwa shujaa na utaingia mahali popote, sema amina. Watu sasa hivi wamejaa hofu, watu wa Mungu wamejaa hofu, lakini mashujaa hawana hofu. Ngoja nikupe shujaa mwingine. Kwa sababu ya muda sitasoma maandiko, lakini nitakupa tu maandiko ili ukasome wewe mwenyewe. Shujaa mwingine anaitwa Daudi. Sema Daudi. Sema Daudi. Hii utakiona katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17, ukasome mstari wa kwanza hadi wa 54. Hakuwa Gideon peke yake. Daudi alikuwa ni shujaa. Biblia yangu inasema Daudi alikuwa ni mchunga kondoo, alikuwa na mifugo ya baba yake. Wanasema ya kwamba Daudi hakuwa mwana halali katika ile nyumba. Hilo sio ninalotaka kuzungumza. Lakini Daudi alikuwa anatumwa kwenda kuchunga na baba yake na ndugu zake walipelekwa jeshini, walisoma elimu ya vita. Walikuwa wapiganaji. Unajua mtu anaweza kuwa mpiganaji, lakini nyinyi mnajua wako wapiganaji ambao sio mashujaa. Sema amina. Si kuna makomando, kuna wapiganaji wa kawaida, Lakini wako makomando. Sema mimi nataka kuwa komando. Funga mkono wako. Haleluya. Haleluya. Sisikie amen za watu na wala sisikie amen za mashujaa. Hapa na kusikia amen za watu wa kawaida kabisa, ni askari wa kawaida. Nikisema amen, nisikie amen za mashujaa. Nasema amina. Haleluya. Daudi alikuwa anachunga kondoo, alikuwa mchungaji, lakini Daudi alikuwa shujaa. Wakati Biblia inasema anatokea dubu, anamchukua mfugo, Daudi alikuwa jasiri. Hakukubali mfugo wake uchukuliwe na dubu. Hakukubali mfugo wake uchukuliwe na simba. Alienda akamnyang'anya, akamnyang'anya kabisa. Lazima huyo mtu awe shujaa. Nimesema shujaa ni jasiri. Nimesema shujaa sio mwoga. Nimesema shujaa yuko tayari kujitoa. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio roho iliyo ndani ya shujaa, yuko tayari kujitoa. Daudi angeweza kusema jamani, hilo dubu linamkamata mfugo wa baba, hivi mimi nimfuate? Sijipendi. Wewe unaweza ukamfuata simba. Bwana asifiwe. Umeshaona mtu anaitwa shujaa? Hakukubali mfugo wa baba yake uchukuliwe na dubu wala uchukuliwe na simba. Alienda akanyang'anya, kwa sababu ndani yake alikuwa na ushujaa ndani yake. Biblia inasema siku moja baba yake alimtuma, kwa sababu kulikuwa na vita kati ya wana wa Israeli. Walikuwa wanapigana vita. Kulikuwa na jamaa anaitwa Goliati. Si unajua Goliati alikuwa anaitwa ni shujaa, eh? Kwa shujaa anaitwa Goliati. Alitokea asubuhi, alitokea jioni, akiwa anatukana majeshi ya wana wa Israeli, akiwa anatukana majeshi ya Mungu. Maana wana wa Israeli walikuwa ni taifa la Mungu, walikuwa ni wateule wa Mungu, watu waliochaguliwa na Bwana, mbali ya jicho la Bwana. Lakini Goliati alisimama akasema, nipatieni mtu atakayepigana na mimi, nitakayemshinda nyinyi mtakuwa watumwa wetu, akinishinda basi nitakuwa watumwa wenu. Biblia inasema wakina Eliabu, inasema wakina Sham, inasema mpaka Sauli mwenyewe walishindwa kutokea. Wote walikuwa wanatetemeka. Lakini Daudi siku akatumwa na baba yake, akasema wapelekee jamaa zako bisi huko vitani. Biblia inasema Daudi akaenda. Alipofika, alifika majira mazuri, akamkuta Goliati anatokea, anaanza kutukana majeshi ya wana wa Israeli. Akauliza, jamani, iko ni nini? Ndugu zake wakamwambia, wewe una kiburi tangu siku nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Una kiburi tangu siku nyingi, ndio maana umepelekwa ukachunga kondoo, ndio maana sisi tuko kwenye kambi ya jeshi. Akasema, jamani, atafanyiwa nini atakayepigana na Goliati? Bwana Yesu asifiwe. Atafanyiwa nini? Wakasema, wewe Daudi, wewe Daudi, achana na mambo hayo, haya ni mambo ya wanajeshi. Akaona kaka zake hawamuelewi, akaenda kwa mwingine akasema, jamani, atafanyiwa nini atakayepigana na Goliati? Nataka ukumbuke Goliati ni shujaa. Wanasema ni miraba mingi, mkuki wake wenyewe ni hatari. Haleluya! Daudi alikuwa ni shujaa, kijana wa miaka 17, lakini ndani yake ana ushujaa. Bwana ameweka ushujaa ndani yake. Nami nataka nikwambie kanisa, wakati umefika wa mashujaa wa Bwana kuonekana ndani ya nyumba ya Bwana. Sema amina. Bwana anakwenda kunyanyua mashujaa. Wewe unaweza kupigana na Goliati?
Wakina Eliabu wenyewe wameshindwa. Sauli, si unajua Sauli ni ndo anamuita komando wao eh? Hey, Sauli naye alikuwa jitu amepanda, lakini alishindwa kwenda kupigana na Daudi na Goliati. Daudi kijana mdogo akasema, nipelekeni kwa Sauli, mimi nakwenda kupigana na Goliati. Haiwezekani, haiwezekani. Hayatukane majeshi ya Bwana Mungu aliye hai, mimi nitakwenda. Sauli akamwangalia akamwambia, dogo, hivi wewe Goliati unamjua au unamsikia? Goliati unamjua au unamsikia? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nasema watu watakushangaa, sema amina. Nasema watu watakushangaa, sema amina. Watu watakushangaa, sema amina. Yaani Goliathi, Daudi kujitoa kwenda kupigana na Goliati ni kama kujitoa muhanga. Ni kwamba amejitoa muhanga. Wewe kijana mdogo unataka kwenda kupigana na mtu ambaye ni mzoefu wa vita. Ninawaona vijana wadogo mashujaa ambao Bwana anakwenda kuwainua ndani ya kanisa la Chemichemi za Uzima kwa ajili ya kudhihirisha utukufu wake. Kama unaamini sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema we Daudi unaweza wewe kijana mdogo namna hii, wewe uende ukapigane na Goliath? Sauli akasema uwezi. Daudi akasema naweza. Ninao ushuhuda, nilimpiga dubu nikampiga na simba. Nasema unao ushuhuda. Haleluya. Unao ushuhuda, sema amina. Sema ninao ushuhuda unaonifanya niwe shujaa. Hapa sioni kama kuna mashujaa, naona watu waliojaa hofu kabisa hapa. Naona kama kuna watu wamejaa hofu hapa. Unajua tunakoelekea wanatakiwa mashujaa, na wewe lazima utake kuwa kati ya hao mashujaa. Daudi alijitoa. Nimesema shujaa ana moyo wa kujitoa, kila moyo wa kujitoa muhanga, hajalishi lolote litakalotokea, na litokee, mimi nitakwenda. Shujaa ni mtu jasiri. Shujaa ni mtu ambaye yuko tayari kwa jambo lolote. Amenielewa huyo? Sema amina. Haleluya. Daudi akasema mimi naenda. Sauli akamwambia kama unaenda, jaribisha mavazi yangu. Jaribisha. Akayajaribisha, akasema hapana mzee, haya mavazi yako mimi siyawezi. Wewe fikiria Daudi avae mavazi ya Sauli, kinawezekana kweli? Sema amina. Sema haiwezekani. Utakwenda na mavazi yako, sema amina. Utakwenda na mavazi yako, sema amina. Shujaa utatoka na mavazi yako, sema amina. Mungu alimwambia Gideoni, nenda kwa nguvu ulizonazo hizo hizo utawashinda Wamidiani. Haleluya. Utakwenda na mavazi yako, sema amina. Utakwenda hivyo hivyo ulivyo, sema amina. Utatokea hivyo hivyo ulivyo, sema amina. Utatembea hivyo hivyo, sema amina. Utapenya hivyo hivyo, sema amina. Utaruka hivyo hivyo, sema amina. Utapaa hivyo hivyo, sema amina. Punga mkono wako. Akajaribisha mavazi ya Sauli, akasema mzee unitoe. Hasa we Daudi ana miaka 17, angeweza kweli kubeba mkuki wa nani wa Sauli kweli? Eti mzee Mandala, we mkuki wa Sauli si unausikia ukiri uzito wake? Daudi angeubeba kweli? Kwanza mkuki wenyewe ungemdondosha chini pa. Maana tumeambiwa mkuki wake Sauli wenyewe ni mkubwa, mavazi yake yenyewe ni hatari. Akasema mzee nitoe, mimi nitakwenda hivyo hivyo. Sema nitakwenda hivyo hivyo. Nisema nitakwenda hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Usitoke kama mhubiri fulani, toka kama ulivyo. Usihubiri kama Hubiri kama Bwana alivyokuita. Usifundishe kama mtu fulani, fundisha kama Bwana alivyokuita. Haleluya, punga mkono wako. Kuna mashujaa watakaotoka kama walivyo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi mchungaji alituambia haufanani na mtu yoyote. Sema mimi sifanani na mtu yoyote. Alituambia hata mapacha wale wanaitwa identical twins hawafanani. Wewe unaona kwa macho yako wanafanana, lakini wakipita kwenye vipimo vya madaktari hata wale hawafanani. Nasema wewe haufanani na mtu yoyote. Haleluya! Sema sifanani na yoyote. Sema sifanani na yoyote, lakini mimi ni shujaa. Au nikiwaambia watu waseme mimi ni shujaa, watu wananyong'onyea, hawaongei kwa ujasiri kabisa kabisa. Lakini mimi nasema mimi ni shujaa. Sema na wewe, sema tena, sema tena. Shetani hajasikia. Sema tena, sema tena, sema kwa ujasiri. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Daudi akatoka kama alivyo, akiwa na mavazi yake. Alikuwa na kombeo lake, si ndio? Kombeo mnalijua eh? Alikuwa na kombeo lake kimanati na mawe yake ya kichungaji matano. Akaenda kwa Goliati. Kwanza Goliati mwenyewe nafikiri alipomwona atakuwa alicheka mpaka anataka kuzimia. Haleluya! Kwanza alipomwona bila shaka alicheka, lakini baada ya kucheka, mimi nimeongezea hiyo. Bwana asifiwe. Hajaandikwa kwenye Biblia. Bila shaka Goliati alisema wameniletea mtoto apigane na mimi, halafu hana mkuki. Yaani amekuja tukabeba kikoba cha kichungaji ili apigane na mimi. Lakini baadaye Goliati akashtuka, akasema huyu ujasiri ameupata wapi? Sema ujasiri ameupata wapi? Sema tena ujasiri ameupata wapi? Halafu akasema kwa nini haogopi? Sema, anasema kwa nini haogopi? Halafu kwa nini amejitoa muhanga? Hizo ni sifa za shujaa. Haleluya! Hizo ni sifa za shujaa. Kwa nini waache wakina Eliabu? Kwa nini waache wakina Shama wapiganaji? Kwa nini haji Sauli mwenyewe? Wamemwachia huyo kijana mdogo. Akasema lazima ana kitu huyo. Biblia inasema akaanza kumlaani kwa miungu yake, kwamba yani kama tulivyoambiwa hauwezi kwenda kwa nguvu zako. Sema siwezi kwenda kwa nguvu zangu. Sema tena siwezi kwenda kwa nguvu zangu. Hauwezi kwenda kwa nguvu zako. Ikiwa Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ni lazima utembee na nguvu ya Mungu. Biblia inaniambia Sauli pamoja na kuwa shujaa, pamoja na kuwa mpiganaji mzoefu, pamoja na kuwa na mkuki mkubwa, pamoja na kuwa mwili mkubwa, lakini akaona amlaani Daudi kwa miungu yake. Akaona amlaani Daudi kwa miungu yake. Lakini shujaa Daudi akasimama akasema, wewe unijia kwa mkuki, lakini mimi nakujia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Haleluya! Haleluya! Ngoja nikwambie kuna zaburi hapa, tusome zaburi. Zaburi ya 89. Somo hili liko katika utangulizi. Zaburi ya 89 mstari wa 19 hadi wa 21. Ondaria makuriabo rakantariaba rendoria makuriaba rakantariaba rendoria masakantariaba Randori ya makuru. Fungua pamoja nami Zaburi ya 89 mstari wa 19 hadi wa 21. Biblia inasema, ndipo alipoambia watakatifu wako kwa njozi, sema, nimempa aliye hodari msaada. Sema, nimempa aliye hodari msaada. Sema, nimempa aliye hodari msaada. Hodari, Biblia nyingine zinamuita shujaa, kwamba nimempa msaada shujaa. Tunaona anasema nimempa aliye hodari msaada, nimemtukuza aliyechaguliwa miongoni mwa watu. Oh, haleluya! Nimemwona Daudi mtumishi wangu, nimempaka mafuta matakatifu, ambaye mkono wangu utakuwa thabiti kwake, na mkono wangu utamtia nguvu. Haleluya! Bwana akasema nimempatia msaada aliye hodari, mkono wangu utamtia nguvu. Yeye aliye hodari, yeye ambaye ni shujaa. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, Bwana anatengeneza mashujaa ambao Bwana atawapatia msaada. Hawatakwenda kwa nguvu za kimwili, watakwenda kwa nguvu ya Mungu. Kama unanipata sema amina. Hawa mashujaa watakwenda kwa nguvu ya Mungu. Anasema nimemwona Daudi, nimemchagua katikati ya watu. Huyo Daudi nimempaka mafuta, huyo shujaa nimempaka mafuta, huyo shujaa nitamtia nguvu, huyo shujaa nitampatia msaada. Nami nataka nikwambie mtu wa Mungu, yuko Mungu aliyekuokoa. Huyo anaitwa ni Mungu wa Daudi. Sema amina. Yeye aliyemwona Daudi kwamba ndani yake ana ujasiri, yeye aliyemwona Daudi ya kwamba sio mwoga, yeye aliyemwona Daudi kwamba anajitoa, akasema huyo nitampaka mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama unanielewa, punga mkono wako. Oh, haleluya. Rando ya basaka. Bwana anawainua mashujaa hapa. Haleluya. Haleluya. Anasema ndipo nilipoambia watakatifu katika njozi, ukasema nimempa aliye hodari msaada, nimemtukuza aliyechaguliwa miongoni mwa watu. Sema mimi nimechaguliwa. Wangapi wamechaguliwa hapa? Wangapi wamechaguliwa? Kama umechaguliwa sema amina. Bwana amekuchagua. Anasema amekujua kabla hajaweka misingi ya ulimwengu. Haujaokoka kwa bahati mbaya, haujaja kwenye ufalme kwa bahati mbaya, haujaja chemichemi za uzima kwa bahati mbaya. Bwana alikujua, ndio maana akakutoa huko akakuleta hapa chemichemi za uzima. Nami nataka nikwambie, Bwana anakujua zaidi ya unavyojijua. Bwana anakujua zaidi ya unavyojijua, na anataka kukufanya kuwa shujaa. Utakuwa shujaa, sema amina. Nasema utakuwa shujaa, sema amina. Na nguvu za Bwana zitakuwa juu yako, sema amina. Na msaada wa Bwana utakuwa juu yako, sema amina. Utakuwa shujaa kwenye biashara, sema amina. Utakuwa shujaa kwenye miradi yote, sema amina. Utakuwa shujaa kwenye huduma, sema amina. Bwana anakupaka mafuta ya kuwa shujaa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Utatoka kwa nguvu ulizo nazo, kama Bwana alivyomwambia Gideoni, nenda kwa nguvu hizo hizo ulizo nazo. Gideoni, nenda kwa nguvu hizo ulizo nazo. Utakwenda hivyo hivyo ulivyo.
Unasema mimi naweza kwenda kwenye huduma. Bwana anakuambia utakwenda kwa nguvu hizo ulizonazo. Unasema mimi nitafanyaje? Kama Musa alivyosema, mimi sijui kusema, lakini Bwana anasema utakwenda Musa. Hata kama hujui kusema utafanya nini? Utakwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Gideon anasema mimi nitakuwaje shujaa? Angalia tunavyopita katika mateso, angalia tunavyopita katika adha, lakini Bwana anasema leo utakwenda kwa nguvu hizo hizo ulizonazo. Ngoja nisome tena, nataka kumalizia hapa. Randoria basika. Kuna watu wanajidharau, kuna watu wanajishusha. Mimi huwa nasema maisha yanaanza baada ya kuokoka. Kabla hujaokoka wewe ulikuwa hujaanza maisha. Kwanza ulikuwa hujatambulikana katika ufalme. Punga mkono wako. Kabla hujaokoka ulikuwa hujatambulikana katika ufalme. Ulikuwa hujaanza maisha wewe. Maisha yanaanza baada ya kuokoka. Ndio umezaliwa mara ya pili. Wewe kuwa mwana wa nani? Mwana wa Mungu. Hapo ndipo unaanza maisha. Hapo ndipo ukajiita, unaweza ukajiita kwamba wewe nawe ni mtu katikati ya watu. Punga mkono wako. Bwana asifiwe. Bwana akamwambia Gideoni, ngoja nisome hapa. Gideoni katika kile kitabu cha Waamuzi sura ya 6. Randori ya basika, rakantari ya basika, kyondari ya makuriaba, rakantari ya baboraba, randori ya basika, rakantari ya. Nisome tena kuanzia mstari wa 11. Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri mwana wa Gideoni. Alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideoni akamwambia, Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo hayo yote yametupata? Yako wapi matendo makuu ya ajabu aliyotuhadithia baba zetu, wakisema, je, Bwana alituleta huku kutoa Misri? Ila sasa ametutupa naye ametutia katika mikono ya Midiani. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli. Haleluya! Bwana akamwambia, nenda kwa huo huo uwezo wako, utakwenda hivi ulivyo, kwa uwezo ulionao. Bwana akasema, katikati ya watu nimemwona Daudi, nimempaka mafuta, nimemchagua. Bwana amekuona. Hehe. Nasema Bwana amekuona. Nasema Bwana amekuona. Katikati ya watu amekuona. Kati ya wana chemichemi za uzima amekuona. Naye amekupaka mafuta, wewe uliyechaguliwa. Haleluya! Tena mafuta matakatifu. Anasema ambaye mkono wangu utakuwa thabiti kwake. Nasema mkono wa Bwana utakuwa thabiti kwenye maisha yako. Nasema mkono wa Bwana utakuwa thabiti kwenye maisha yako. Anasema na mkono wangu utamtia nguvu. Nasema mkono wa Bwana utakutia nguvu. Nasema adui hatakuonea tena. Nasema wala mwana wa uovu hatamtesa tena, bali nitawaponda watesi mbele yake, nitawapiga waliomchukia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana amekuchagua, sema amina. Bwana amekupaka mafuta, sema amina. Bwana anakutia nguvu, sema amina. Kwa sababu wewe ni shujaa, Bwana anakutia nguvu. Simama kwa miguu yako, nyosha mikono yako miwili juu, sema mimi ni shujaa. Ni utangulizi wa somo la neema ya kuwa shujaa. Sema mimi ni shujaa. Nyosha mikono yako miwili, sema kwa kuamini, sema mimi ni shujaa. Sema tena mimi ni shujaa. Kwa sababu Bwana anakwenda kuinua mashujaa wa maombi hapa. Kuna watu watasimama katika eneo la maombi wakiwa mashujaa. Yaani watajitoa, hawataogopa chochote.
Watajitoa muhanga. Nyosha mikono yako miwili juu. Kuna watu watakuwa mashujaa kwenye eneo la maombi. Kuna watu watakuwa mashujaa kwenye eneo la utoaji kabisa. Bwana asifiwe sana. Watatoa mpaka hawatabakisha kitu majumbani kwao. Hao wanaitwa mashujaa. Utatoa mpaka watu watasema atakula nini huyu? Mbona ametoa kila kitu? Huyo shujaa anajitoa muhanga. Nyosha mikono yako miwili juu. Fumba macho yako. Sema mimi ni shujaa. Sema tena mimi ni shujaa. Sema tena mimi ni shujaa. Kuna mashujaa hapa ambao watakwenda kwa nguvu ya Mungu. Bwana anakwenda kukutia nguvu yeye mwenyewe. Anasema nimemuona, nitampatia msaada. Kwa vile wewe ni shujaa, Bwana atakupatia msaada. Bwana Yesu asifiwe. Na utajua kwamba wewe ni shujaa, hautaogopa kitu chochote. Na utajua ya kwamba wewe ni shujaa, utakubali kujitoa muhanga, utakubali kujitoa. Mimi najua kabisa ya kwamba hapa kuna mashujaa na Bwana anakwenda kuwainua. Nyosha mikono yako miwili juu. Roho Mtakatifu, wewe Mungu mwenye uweza, wewe ni Mungu mwenye nguvu. Wewe ndiye uliyesema Daudi, mimi nimemchagua katikati ya watu, nimempaka mafuta ili apate kuwa shujaa. Ndiyo, maadui hawatamuonea wala hawatamtesa, hata palikuwepo atakayemchukia. Ndiyo, na umesema katikati yetu Mungu unajiinulia mashujaa. Fumba macho yako, usiniangalie. Nyosha mikono yako miwili juu. Nyosha juu kabisa. Nyosha juu kabisa. Utajua. Utajua. Kwa sababu Roho Mtakatifu huwa analithibitisha neno. Kuna kila eneo Bwana ameinua mashujaa. Fumba macho yako. Waweza kusikia sauti ya taratibu kutokea ndani. Waweza kusikia unatiwa nguvu tokea ndani. Ya wale watakaopata neema zaidi, Bwana atalithibitisha neno kwenye maisha yao. Wewe nyosha tu mkono. Roho Mtakatifu, wewe siku zote huwa unalithibitisha neno. Nami naomba katika mchana wa leo, thibitisha neno la mashujaa walioko katikati yetu, katika maeneo mbalimbali ambayo Mungu umewaita. Ulimpeleka Daudi shujaa vitani, akampiga Goliati, akarudi amenyanyua kichwa juu, hakuogopa. Chemichemi za uzima umesema unajiinulia mashujaa. Nyosha mkono wako, nyosha mkono wako juu. Nataka niwaambie rafiki yangu, Roho Mtakatifu alithibitishe neno. Alithibitishe neno. Wewe nyosha tu mikono yako juu. Na wakati analithibitisha neno, utashangaa iko nguvu ya Mungu kubwa kabisa. Itaanzia tokea ndani. Itaanzia tokea ndani. Sio watu wote, watakuwepo wachache tu ambao watakuwa wamefungua mioyo yao. Roho Mtakatifu atathibitisha neno. Roho wa uweza atalithibitisha neno. Roho wa nguvu, Roho wa miujiza, Roho wa maajabu, ninaomba ulithibitishe neno kwamba katikati yetu umejiinulia mashujaa. Katikati yetu umejiinulia mashujaa. Katikati yetu umejiinulia mashujaa. Wakati unanyosha